Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi. Uhabari gani ndugu wasikilizaji, napenda kuwakaribisha tena kwa masaa tofauti tofauti hapa hapa kwenye channel yenu pendwa ya Hot News. Ikiwa Juni 4, 2019, kuna taarifa zilizotufikia ambazo za kusikitisha na zinazotustua zinazomhusu mwanadada Faustina Charles maarufu kama Nandy pamoja na timu yake kuwa amepata ajali usiku wa kuamkia leo maeneo ya Mikumi wakielekea Sumbawanga kwa ajili ya show ya Nandy Festival. Lakini leo masaa machache yaliyopita tumepokea taarifa kuwa basi aina ya Costa lililokuwa kwenye msafara kuelekea Nandy Festival Sumbawanga limepinduka Mikumi. Msafara huo ulikuwa na wasanii ambao ni Juma Nature, Whozu, Stamina, Nandy, Barnaba, Roma, Billnass, Ice Boy na Willy Paul. Utafiti bado unaendelea kuchunguzwa, lakini kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanamtambua kama Nandy aka African Princess. Nandy ni mwanamuziki anayefanya poa sana kwenye game la muziki hapa Bongo na Afrika Mashariki kiujumla. Pia kwa sasa ukiongelea miongoni mwa wasanii wa kike waliopo kwenye chati kwa sasa huwezi kumwacha au kumsahau Nandy. Nandy ana nyimbo nyingi zinazofanya poa sana, lakini nyimbo iliyomtoa au iliyomtambulisha na Gusagusa ambayo remix yake amemshirikisha Mr Blue. Leo nimekufahamisha kiufupi baadhi ya mambo usiyoyajua kuhusiana na Nandy anayebamba kwa sasa na ngoma ya Wasikudanganye na nyinginezo nyingi. Nandy alikataa kuishi Nigeria. Alikuwa ni mshindi wa kwanza katika shindano la karaoke barani Afrika la Tecno Own the Stage lililofanyika Februari 2016 nchini Nigeria. Katika shindano hilo, Nandy aliibuka na nafasi ya pili na kujizolea shilingi milioni 36. Pia kuahidiwa kuingia katika lebo kubwa nchini Nigeria ya Chocolate City na kufanya kazi huko, lakini alikataa na kujiunga na jumba la vipaji THT ambao yupo nao hadi sasa. Nje ya muziki, Nandy ni bonge la designer kwa mastaa. Mavazi yake yote anayoonekana amevaa ni ya asili. Huwa anabuni mwenyewe na kushona. Miongoni mwa watu maarufu aliowahi kula nao shavu la kuwabunia baadhi ya mavazi ni naibu spika Dr. Tulia Ackson. Kati ya vitu anavyojivunia Nandy ni kupitia kipaji chake. Ni pale alipokuwa mshindi wa pili katika shindano la karaoke na kujipatia shilingi milioni 36 ambazo nusu yake zilimwezesha kumiliki kampuni yake mwenyewe ya kubuni na kutengeneza mavazi ya asili na magauni ya harusi yaitwayo Nandy African Print. Kipaji chake kilikuwa kitoke kwa mara ya kwanza Akili Record chini ya Akili Brain. Nandy anasema kuwa kuhangaika kwake kutoka kimuziki, alishawahi kufika kwenye studio yake na kutengeneza ngoma 4 lakini hazikufanikiwa kutoka mpaka alipopata shavu la kwenda Nigeria kwenye karaoke Tecno, ndipo hapo alipoanza kufanikiwa.